Panya Road ni jela tu.
Ushauri na Panya Road.
Mimi sina ushauri na Panya Road. Na siwezi kumzungumzia Killy. Kwanza unanikosea heshima. Mimi namzungumzia Diamond, harmonize, familia yangu. Anakulipa milioni 80, 90, wewe unakataa. Uko sebuleni tu kuna familia tu unawaimbia imbia. Ndio anakupa mkwanja. Ndio maisha yao.
Kwa hiyo ndo maisha.
Ni popote pale. Yeah. Ndio ni kama anakupa pesa ya kutosha.
Salimia tu kwa mara moja afu ungeondoka. Sio lazima apige show.
No. Waliokuwepo, sio mwenye ambao walikuwepo mastaa kibao. Alikiba sasa alikuwepo.
Alikiba alikuwepo.
Akina Rayvanny sio walikuwepo.
Walikuwepo.
Sasa wasanii wengi walikuwepo, akina Whozu.
Wakina
Nao ni wasanii wakubwa tu. Sasa ukiniambia Diamond na Harmonize ni wasanii wakubwa siwezi kukuelewa. Na wao ni wasanii. Na wameenda pale fresh na wamewakilisha fresh. Ila uwepo wa Diamond na Harmonize kutokuwepo kisiwe kisingizio. Sawa. Kila mmoja na maamuzi yake babu. Na kila mmoja na mipango yake. Sawa. Kwa uwezo kumlazimisha Harmonize au Diamond kwenda kwenye show ya Marioo. Nendo atakiwa ajifunze sasa. Kesho na kesho kutwa kama Marioo ana jambo lake nani.